Ooh, yeah. I know, oh, yeah. She's so beautiful.
She's beautiful.
She's so beautiful. She's so beautiful.
She's beautiful.
I never seen. She's so beautiful.
She's beautiful.
She's so beautiful. She's so beautiful.
She's beautiful.
I never seen.
Si chakula yake ni ya level za twiga na mie ni mbuzi, nitampataje? Lanchi na dina zake ni za mabaga na mapiza, mie mlomoko wa ugali na maharage, usihapandi bombadia.
Hey, hey,
Yani wa Fly Emirates kwenda kwa jiga na visa. Ila amini wa vipanya vyombo vituka, pekupeku nimepauka, utafikiri wa Hadzabe.
oh, hey,
Shopping zake ni kwenye big malls na chenchi anabakiza. Mimi mifuko yangu na big holes, kuokota hela ni miujiza. So shopping zangu zinabaki kuwa Tandale kwenye ardhi ya Kambarage. And I understand it was one time thing.
hey,
Ila lipsi zake ni tamu zaidi ya sharubati ya McJuice ama Jerry. Vile tunatoka dunia mbili tofauti, mimi napemba embe, mwenzangu ni wa strawberry. Na anaposema beach ana means fukwe kubwa like Rio de Janeiro ama Copacabana, ila mi beach means kwenda ferry, get used to cars, Ubers or something. Ila mi kwa daladala ama ngoko yote heri. Na vile serikali imepandisha kodi ya mawigi, so kinachonipa maswali ni huu uchumi wangu wa ugali na mchunga. Maana nywele yake nanunua viroba viwili vya sukari, kilo 10 za ngano, sufuria la madede na debe la mpunga. Huyu manzi Mungu akumuumba kusema chukua udongo kuungaunga, huyu manzi ni mithili ya shairi tamu la Shaaban Robert lililotungwa. Akipita kando yako utapiga tumruzi, maana hata ndimi zitakusaliti kufunga. Si sura yake yaweza shawishi Alshababu ache kupigana vita. Akikohoa utapata tabu, aweza hisi anakuita.
She's so beautiful.
She's beautiful.
She's so beautiful. She's so beautiful. I never seen.
Wimbo unaitwa She's So Beautiful, sio?
Ndio.
Hatari sana. Tumepigiwa trumpet hapa, tumepigiwa gitaa zuri kabisa na vile vile mashairi matamu ambayo si mashairi uliyoyazoea kuyasikia, mashairi ambayo yanakufanya ucheke kidogo. Wageni hawa kwa wale ambao wanahudhuria zile show za Cheka Tu watakuwa sio wageni, sio?
Ndio.
Kwa wale ambao hawafahamuni ninyi kabisa, yani leo ndio mara ya kwanza na obvious lazima watakuwa wameshtushwa na kushangazwa na uwezo wenu.
Yeah.
Mjitambulishe.
Kwa majina naitwa Nasri Ibrahim, hilo ndo jina halisi, lakini jina la sanaa natumia Mr.
Okay.
Romantic.
Mr. Romantic.
Yes.
Yeah.
Kwa jina la sanaa natumia sana Kapandila.
Kapandila.
Yep.
So Mr. Romantic pamoja na Kapandila.
Kapandila.
Karibuni sana wazee.
Asante, asante sana.
Asante sana.
Kazi nzuri, ni combination ambayo inaendana vizuri kabisa.
Amin.
Tuanze kwa kufahamu kwa nini mlijikuta mkawa pamoja, ama mlikutana wapi? Mligunduaje kwamba nyinyi mnaweza mkamatch?
So it's very funny kwa sababu hapo namna ambavyo tulikutana, tumekutana namna mbili tofauti kabisa. Ilikuwa ni kipindi ambacho mimi like 3 performances nilikuwa sijafanya Cheka Tu, kwa sababu huwaga kuna rotation always.
Okay.
Na Kapandila alikuja for the first time kuja kuonyesha kupiga saxophone bila saxophone kwenye Cheka Tu. Kwa hiyo mimi huwaga na perform na bendi, kipindi hicho kulikuwa na bendi inaitwa Wana pale Cheka Tu. Kwa nilivyomuona tu kwenye rehearsal, akaniambia hebu tupige. Tukapiga pale ikakaa, ngambia bana tutaperform wote. So tulivyoenda kwenye rehearsal ya mwisho, hiyo ilikuwa ni rehearsal ya mwisho. Yani hapo kama tumekaa dakika 10 labda tumefanya tukaona inaenda. Kwa hiyo tulivyoenda kwa pamoja pale tukafanya, tukaona okay. Kwa hiyo akasema okay basi mtafanya nyinyi. Kwa hiyo tulivyofanya ile show, The next show na the next show tukawa tu bana twende tukafanya, ndio tukawa sisi, yani ikawa hivyo. Hata tulivyofanya ile comments nafikiri zikawa nyingi kwamba ile combination ni kubwa, kile kitu kikubwa, kwa sababu pia kwa upande wangu ilikuwa ni mara ya kwanza kufanya kazi kwa pamoja, na watu pia ilikuwa ni mara ya kwanza kuona nimefanya na mtu wa gitaa peke yake.
Mm. Okay. Okay. So Kapandila, wewe ulishiriki East Africa Got Talent hiyo season ya kwanza, na ulishiriki kwa kupiga trumpet, sio?
Yeah. Saxophone.
Saxophone kwa mdomo, au sio?
Yeah. Kwa mdomo.
Ulikuwaje mashindano, ulifika level ipi?
Mashindano nilifika kwenye level ya robo finali, kuingia kwenye nusu finali.
Okay. Mm.
Yeah, pale ndo nili nani
Okay. Ni wimbo gani ambao uliupiga uliokupa shangwe zaidi?
nani Waziri Dion.
Hebu tupe.
Okay.
Okay. I say hiyo talent yako ni weird.
Yep. Yeah.
Ulijifunzaje kupiga saxophone kwa mikono na mdomo?
Kwa mdomo, mara ya kwanza
Yeah.
brother wangu alikuwa anapiga kwa chupa, mluzi.
Mluzi. Okay.
Sasa na mimi nikawa natamani niipate ile, umeona?
Okay.
Niipate ile, nikawa natumia chupa na nini.
Mhm.
Sasa jinsi ilivyokuwa naendelea yani kuchezea chezea zile chupa na mazoezi, kuna siku nikapata, yani ijitokeze tu nikapata voice, sawa, voice tofauti na nani, yani utundu unajua ni zawadi tu Mungu akikupangia kitu kuna nini kuja, anakuletea.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ikaja sauti tofauti hiyo. Kwa hiyo nikawa napiga hivyo, nikaipeleka sasa kwenye scale sasa.
Mm, mm. Mm. Uh-huh.
Na bro naye akawa anapiga hivi.
Okay.
Umeona? Sasa baadaye nikatumia mikono kuna nini, yani ili sijui ilikuwaje.
Wewe mwenyewe ukumbuke vizuri.
Umeona? Kwa hiyo nilivyo nani nilivyopata mikono, kwa hiyo ilikuwa ni tofauti na ukipiga na mdomo na ukiweka vidole hapa.
Mm. Vidole, yeah.
Kwamba hii inakuwa nani low lakini ni soft, lakini hii inakuwa high,
Mm. Okay. Mm.
inakuwa imeongezeka sauti, lakini high na soft.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hapo ndio nikawa naendelea sasa kufanya mazoezi ya scale na nyimbo na nini. Yeah. Yeah.
Kwa sababu unavyopiga wewe unaona vidole vinacheza kwa kumaanisha hizo scales, sio kupata mawimbi na utofauti wa sauti na nini, ambayo ni kitaalamu ni mziki huo.
Ndio.
Umewezaje kuweza kumudu hivyo? Kwa sababu ni kama mtu anajifunza kupiga piano, sio, ama gitaa, au kwa sababu ya au gitaa ikuja baadaye?
Nilianza kwa safari ya nani, nilianza kwa kuimba.
Mm. Okay.
Mzee wangu alikuwa anatufundisha sisi.
Mm.
Yeah, mzee wangu yeye ana master level ya muziki.
Okay.
Yuko pale JKT anaongoza bendi pale, mkuu wa kikosi cha bendi JKT.
Ah, okay. Okay.
Anaitwa Joseph Kapandila.
Mm.
Yeye alikuwa ameanza kutufundisha kuimba tangu watoto. Yeah, tangu watoto. Kwa hiyo tukawa tunajifunza kuimba imba, ikafikia kipindi tukaanza kupiga gitaa.
Mm.
Gitaa na bro zangu anaitwa Emmanuel Kapandila na mwingine Anselmo. Kwa hiyo sisi tukawa tunaishi sasa kwenye mazingira ya mziki hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nikaenda kusoma polisi.
Mhm.
Chuo cha polisi cha mziki.
Okay.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo mziki ukawa ndani yangu, ndani ya kichwa. Kwa hiyo sikio la mziki yani lilipatikana, yani nikisikia Mziki na uelewa.
Mm. Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo ndo maana hii ikaja kiurahisi kwa sababu scale na nini nimezipitia, nazijua.
Mm. Oh yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo mazoezi, kuna kipindi iliniletea shida kwenye mapafu.
Mm. Oh.
Inatakiwa uwe na pumzi.
Kupiga hivyo eh?
Yeah, ililetea shida kidogo. Nilikuwa siwezi kupumua vizuri.
Oh.
Yaani kucheka vizuri, ucheki, yeah, inabana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikawa nafanya mazoezi sasa makali, na mzee naye akawa ananifanyisha mazoezi makali na yeah.
Mm.
Sometimes nikawa naenda kufanya mazoezi pia kwenye swimming pool.
Uh-huh.
Swimming pool mule una dive, unakaa mule ndani.
Yeah.
Unakaa muda mrefu sana. Alafu unatoka kukimbia sana.
Mm-hmm. Okay.
Kufukuzana na upepo, unajua, na beach kule kuna mazoezi special ya kufanya mazoezi.
Mm.
Sio unaenda kule unapayuka tu. Ni mfano wa kupiga kelele kwenye mpira.
Oh yeah.
Kushangilia. Lakini kule kuna process za kufanya kufukuzana na upepo.
Okay.
Ya, ile ndio ilinisaidia kuwa na power ya kusukuma hewa na sauti kutengeneza nani.
Mm. Oh.
Yeah.
Interesting. Turudi kwako Mr. Romantic Nasri.
Ndio.
So wewe ulijigunduaje na kwa nini ukawa mshairi?
Mimi mashairi tangu nikiwa school form 2, kwa nilivyokuwa form 2 mimi nilikuwa nafuatilia mashairi vile vitabu vya shuleni.
Yeah. Mm.
Kwa mfano mimi kabla ya kuingia form 3, tuseme by form 3 nilikuwa kile kitabu kimoja kinaitwa Malenga Wapya hicho ambacho wanasoma mpaka leo.
Yeah. Mm.
Kilikuwa kichwani tu moja kwa moja, yani kwamba nilishakikremuga kile kitabu chote. Kwa hiyo mtu anaweza asiwe na kile kitabu karibu, akaniona mimi akauliza, bwana shairi fulani, beti fulani inasemaje?
Yeah.
Na ukamwambia vile vile. Ni kitu ambacho nilikipenda, na kwa sababu pia wanasema company, mimi rafiki yangu ndo alikuwa yuko interested sana na mashairi.
Mm.
Kwa ile kumfuatilia fuatilia nini, tukawa tunaandika mashairi ya graduation yale kwa ajili ya kupata nafasi. Na mimi nisoma Islamic, kwa hiyo huwezi onana na wadada mpaka event maalum. Kwa hiyo unakuta kama event hizo za kujua kuna wazazi na unakutana na jinsia tofauti nini, unataka pale ku show off and everything.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nashukuru hizo kujaribu kuonekana ndo kumefanya mpaka leo iwe ni kwangu ni ajira rasmi kabisa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tangu nikiwa shule.
Mm-hmm.
Then kila kitu ni process kama alivyosema Kapandila. Nilipomaliza shuleni nikaenda form 5. Form 5 kidogo namna ambavyo nilikuwa naandika ikawa tofauti na kule. Kwa hiyo kwa graduation tu saizi ushasoma vitabu. Kwa hiyo unataka kuandika kama walivyokuwa watunzi wa kwenye vitabu kabisa. Unaandika mashairi, leo litakuwa la mapenzi, kesho litakuwa la uchumi, kesho kutwa litakuwa la kama vile mashairi mafupi lakini ambayo yanaweza kuhakikiwa kwenye vitabu. Kwa hiyo nia yangu ilikuwa siku moja niwe na vitabu.
Mm-hmm.
Then nilipomaliza form 6 nikapelekaga mashairi kwenye TV, I mean TV, kwenye magazeti.
Yeah.
Tukatoka tukaendaga gazeti moja hapo pale wapi la Shigongo and everything. Akasema bwana sisi hatuna nafasi ya mashairi. Tukatoka hapo tukaenda Mwananchi.
Mm.
Niko na rafiki yangu mmoja vitu na ukanyaga hapo mdogo mdogo. Tukaenda mpaka Tabata. Then kufika pale akasema okay. Tukutana na jamaa anaitwa Himidi Yombwe. Akasema mimi ndo nashughulika na hiki kipande lakini hapa hatulipi, unaonekana tu na hicha namba zako za simu if yuko mtu interested. Mimi ile ilikuwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo nikapelekaga mashairi yangu pale, nikapeleka ya dini mengine alikuwa Nuri, nikawa napeleka Nuri. Kwa hiyo akaenda kwenye magazeti, mzee wangu akawa ananunua kila Ijumaa, ananiletea na hifadhi. Nilipotoka hapo nikaenda chuo. Chuo nikawa siandiki mashairi. Nikawa na chuo kinaitwa Stefano Moshi.
Chuo gani? Aha.
Nilikuwa nasoma na bachelor ya community development.
Okay.
Kwa hiyo nimeenda chuo, nilivyokuwa kule nikawa sasa sifanyi mashairi, ya najifunza muziki.
Mm-hmm.
Naimba imba, nikaendaga Bongo Star Search, sidhani, naomba Mungu, nashukuru Mungu hiyo clip haipo. Nikaambiwa asante kwa kushiriki. Nikatoka pale nikawa sasa, ilikuwa ni mwaka wa tatu.
Angekuwa kama Harmonize.
Labda ingempa hasira zaidi.
Mwaka wa tatu nikawa sasa naimba sana kule, mazoezi sana, nasumbua watu domo nini.
Eh.
Then baada ya hapo nikamaliza, nilirudi mtaani. Nikawa sasa najua kuandika mashairi na natafuta nafasi za kuimba. Kuna center inaitwa Karibu Music Center, ikawa inafanya audition.
Mm.
Tulikuwa watu kama 120. Tukapita wachache, sijui 60, lakini mimi sikuingia kama mwimbaji. Niliingia kama mtunzi kwa sababu nilienda nikaimba na nikaambia jamani, nina cover yangu nimetunga ya kipindiko kwetu ndio ilikuwa imetoka. Sasa mimi nilikuwa nimeandikaga version ya kike. Yani hey, kumwandikia mwanamke anamwimbia mwanamume na nini na nini.
Aha.
Wakasema poa. Basi nikapita, hiyo ndo nafikiri iliyonipitisha kama. Lakini nimekuwaje mshairi? Imetokea kwamba Nilipokuja mtaani nilikuwa na struggle sana kwenye mziki.
Mm.
Na pia ukimaliza chuo mzee wako anaamini wewe tumekusomesha mpaka bachelor, unakuja kufanya mambo mengine ambayo watu unaenda nauli, unaenda chuo cha mziki tena sijui nini hivyo.
Yeah.
Lakini rafiki yangu mmoja anaitwa Sale Ustadhi, ni mshairi anatumia Ustadhi. Akanipeleka bana, kuna stage inaitwa For Better or Worse ya dada mmoja anaitwa Zuhura, ni mshairi anaitwa Zuhura the African Lioness.
Mm.
Nikaenda kwa mara ya kwanza kufanya. Kaenda nilikuwa na mashairi yangu mawili kipindi hicho, inaitwa Ewe Moyo, ambayo siku hizi baada ya kukutana na Kapandila tumelitengeneza inaitwa Domo Zege, na ni Roge.
Mm.
Ni Roge ndo piece ambayo ilipendwa na watu wengi sana. Kwa hiyo nilivyofanya yale, yule akasema, "Hey, hiki ni kitu kizuri, uje tena next month." Kwa hiyo kila mwezi ile platform nikawa nafanya, na kila nikisikia kuna watu, yani hiyo haijalishi ni wapi wala wapi, naenda.
Mm.
Imeenda, mimi nimefanya klabu, nimefanya mashairi sehemu za hip hop kabisa ngumu, nimefanya hizo za kawaida za poets, nimefanya kwenye comedy show.
All right.
Cheka Tu ilikuwa show yangu ya kwanza kwenye comedy. So nikawa nazunguka stage tofauti tofauti hivyo ili tu uonekane na nini na nini. Na nashukuru kila sehemu ambayo nimefanya ilinipa fursa.
Mm.
Nilifanya club kama nilivyokuambia, Open Mic Thursday ya FidQ, kweli FidQ akanipa fursa, nikaenda naye kufanya interview Clouds 360. Kuna wasanii hawajawahi kwenda naamini, lakini hiyo ndio ilikuwa interview yangu ya kwanza ya TV.
Mm.
Pia nimefanya Kinasa ya Nash MC, nimefanya hiyo For Better or Worse ambayo pia ilinipa huko kwenye stage za poetry, na then nilipofanya kwenye comedy nilifanya Mwarubadu, dada Salma Jabiri ndo aliongea nayo huyo jamaa, nikafanya. Kwa hiyo nikaja kufanya Cheka Tu. Fanya Cheka Tu the first show. Nimefanya tu nimaliza, nikamwambia tu ule ambaye alikuwa, nikamwambia tu ambaye alikuwa MC, alikuwa Lukinga. Nikamwambia, oh, utamwambia bwana huyu jamaa asante. Simjui. Kwa hiyo kipindi hicho niliona tu Diska posti, nikampigia nikaenda.
Mm.
Then yeye ndo alikuja kupata feedback kwamba yule jamaa alifanya mashairi, kuna dogo alifanya mashairi hapa, next show aje.
Mm.
Kwa kuanzia hiyo show nikawa ndo naenda next show nafanya, then sasa ndo kukawa kuna huo utaratibu wa growth, mnaenda rehearsal, mnakutana, mnakuwa kama familia. Ndo nikaanza kufahamiana na wenzangu kina Lukinga, kina OP na wengine, ndo mpaka leo. Na kama nilivyokuambia ni process.
Okay.
Nilikuwa nafanya peke yangu, nikaja kufanya na bendi, na nashukuru nilifanyaga na Imagripa mara moja, nilifanya na bendi, then nilivyokuja kukutana na G ndo tukawa team. Kwa hiyo ikanisaidia kwamba leo G anapiga gitaa, mimi nishafanyaga na watu wa gitaa, nishafanya, kwa hiyo hata kumatch ilikuwa rahisi, na G anajua muziki, anajua, tukawa tunaikana sawa.
Yeah. Nikiwasikiliza kile ambacho mnakifanya ni unaweza ukawa ni wimbo nikausikiliza na nikaenjoy na ama ikafanyika video na nini.
Yes.
Hamna plan ya kufanya hivyo, yani kwamba mtengeneze sasa hizi rasmi zikawa kwenye YouTube ama zikawa kama wimbo?
Plan ipo, ila na mwenzangu alishaanza kwenye YouTube yeah, lakini plan ya wote kwa pamoja ndo
Oh. Okay. Mm. Ndio mwelekeo huo. Okay.
tunaiandaa ya kwa sababu ilikuwa ndo yani ndo tumejuana na nini, kwa hiyo ilitakiwa muda kidogo kuanza vitu vingi.
Mm-mm. Yeah.
Unajua mnavyojuana ni kwa mara ya kwanza ni vitu vichache ambavyo vina connect, vitu vingine vinakuwa havija connect.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mkiwa mnaishi pamoja ndo mnaendelea connect.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tumeamua sasa kuanza kutengeneza hizo nani ya
Mm-hmm. Okay.
Kwa kuongezea hapo, kuna kitu kimoja kwenye poetry.
Mm.
Mimi nilikuwa labda na mashairi yangu, sawa, na then nilivyokuwa na mashairi yangu nilikuwa kuna namna fulani ambayo nimelack vitu G ambavyo amekuja kuniongezea.
Mm.
Kwa hiyo ile chemistry inabidi sio tu mfanye shairi moja. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mashairi yangu, then inabidi tufanye mashairi ambayo ya pamoja, ambayo kwa hiyo ndo saizi tuna piece.
Mm-hmm.
Yani sisi sio kwamba kusema tunaweza tukafanya video au audio. Sisi ni kwamba tufanye utaratibu, tuko kwenye utaratibu wa kusema tunatengeneza album ya piece kubwa, then inatoka tu kazi moja moja, kwa sababu tayari tumefanya piece ambazo zipo huko, watu wanaziona kwenye channels, Cheka Tu, watu wanalipia saizi kutazama Swahili Flix na vitu kama hivyo.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hizo platform watu washatujua. Platform ya kuonekana kila mwezi ipo, wateja wakuja kuangalia kazi zetu zipo. Kwa hiyo saizi tukipeleka kazi watu watakuwa wana recommend hata kwenye media kwamba tunataka kuona mtu fulani, tunataka kuona kazi ya mtu fulani na mtu fulani. Kwa hiyo mipango ipo na Mungu kama atabariki, wala sio sana, wala tutakuletea kazi hapo, wala sio nyingi.
Mm. Oh yeah.
Sasa actually nimeshaongea mipango yenu ijayo na naona mipango mikubwa sana. Kuna wimbo umeutaja ni Roge Peace, mnaziita ninyi mnaita peace, sio? Kama kipande, si ndio?
Yani peace, yani peace sisi kwenye mashairi tunaita shairi linaitwa peace.
Yeah. Aha.
Yes.
Na ile inaitwa ni Roge. Mnaipiga pamoja yani ni au unafanya mwenyewe?
Ni roge, sisi kazi zetu tunapiga pamoja. Hilo ni roge lakini ni kabla hatujafahamiana na G. Though tushai kulifanya kwa pamoja siku moja.
Oh. Okay.
Okay, kwa hiyo tunaweza tukapiga wala hamna shida.
Ama nipigie your favorite yoyote ambayo unaona ni mtatisha.
Okay. So, hii piece inayofuatia hapa inaitwa Dua.
Dua.
Sababu ya kufanya piece ya dua ni kwamba watu wana culture ya kuombeana wakiwa kwenye mahusiano, ni wachache. Au pengine unakuta walikuwa wanaombeana wakishajuana wakazoeana, then hizo mambo hazipo. Kwa hiyo hii piece inahusu ukiwa single uombe nini, ukiwa kwenye mahusiano uombe nini, ukiwa pia umeachika na nini na nini hutaki mahusiano pia uombe nini.
Okay.
Yes.
Here we go.
Dua. Bro, najua upo single, lakini kama utabahatika kuomba kuhusu swala la mahusiano, basi omba mwanamke mwenye uvumilivu mkubwa, usiombe mwanamke mwenye kalio kubwa mpaka halitoshi kwenye kisturi. Maana Waswahili wanasema haijalishi gari na thamani vipi, ila plate namba ya nyuma ndio inasomeka vizuri. Omba mwanamke anayefaa kuwa mke, usilinganishe hawema wanawake na vyako visichana, maana wanawake ni watu smart and worthy and enough and precise on what they want, ila wasichana ni watu wa mambo mengi sana. You see, dada najua uko single na unahangaika na mafuta ya upako na sala za Mwamposa kila siku, ila dada, hiyo ndoo utaipata wapi wakati mwanamke hujui atakuunga mchuzi wa chukuchuku? You see, chupuchupu, dukuduku, mwanamke unaongea kiherehere kama mafuta kwenye flampeni, una hashua na ngenga kama penzi jipya la jimama na wake kibenteni. All I'm saying is usijijaji wanaume wote kwa vikosa vilivyofanywa na chako kivulana, maana wanaume sisi ni watu wa kaba na kifua, ila wavulana ni watu wa emotion sana. You see, mwamba, kama kuna dada umemuelewa anakunyima fursa kwa sababu anasema ametendwa, mwambie beautiful lady, I understand. I understand kwamba umeumizwa, umetendwa na imani yako imegaragazwa na moyo wako umesagwa kwenye blender na unasema hautapenda tena, ila kipenzi, moyoni usiweke visasi. Walioondoka ni watu wasiojua yako nafasi, mimi ninayejua yako thamani. Niruhusu na nipe nafasi. You see, mwamba, I mean dada, kama kuna mwamba umemuelewa na unampa show kali, lakini anakwambia let's take it slow, let's remain friend with benefit, mwambie bro, huu ni mwaka wa 10 na nimeshaichoka hiyo bullshit.
So do
You see, mwamba, najua uko kwenye mahusiano, lakini ukipata bahati ya kuomba kuhusu mahusiano yako, basi omba mwanamke wako ajipende yeye kuliko atavyokupenda wewe. Nisikilize kijana, omba mwanamke wako awe na jeuri, kiburi na nyodo, apishanapo na jinsia kama yako wewe, maana hiyo ni mbinu ya kiintelijensia bana. You see, mimi na wanawake hapa tumeelewana sana, ila kukupa wewe somo ni kwamba mwanamke mwenye kiburi huwa anakwepa mishale mingi sana, na mwanamke anayejithamini huwa anathamini maumbile yake sana. So kama unanisikiliza hivi sasa na upo na huyo kimwana, basi mpe busu la asante huyo kimwana kwa kupambana na kung'ang'ana, maana ndugu yangu, uchumi wako haujulikani, hauna mbele hauna nyuma, haujulikani umesimama wala haujulikani umechutama. You see mwamba, usilalamike mke wako kuongezea chumvi kwenye mboga. Hiyo ni dalili kwamba she don't do sugar daddies. Na akikupelekea ndoo bafuni haimaanishi penzi limenoga. Anajua asipofanya hivyo basi utalala hivyo hivyo una ugomvi na maji.
Dada ambaye upo kwenye mahusiano, nachukua nafasi hii kukuombea na kuombea unayepanda naye sasa sikutane na wadada wa KCM tena wakati wa kuvuna umgande nguoni, maana na kushauri tarehe za mshahara uzidishe mahaba, maana huku mtaani kuna watu wanaitwa kwa pua chote mfukoni, utashangaa mpenzi wako mshahara wake huoni. You see dada, na chukua nafasi hii kukuombea kwamba wewe uliyekuwa naye basi Mungu amuondolee ubahili, mara moja moja akutoe out ya kununulia hata juisi na pizza, na hata ukimshika kidevu tu akuongea 200,000 na akutoe out hata kabla hujamuuliza. You see, afunge ndoa nawe kimwari, anogewe na yako asali, mtoke out basi nchi za mbali, na vile unavyopenda gari basi akuonge gari fulani hivi kalikali. Si hii ni dua. Mr. Romantic and MC Kapandila. Dua ule naye mwambie haijalishi dunia nzima itakutenga, I'll be there for you, sababu we binti mimi nakupenda zaidi ya hilo neno I love you, na ndio maana nakuombea dua.
Dai bana, nyie watu wabaya sana ujue. Mkitoa album lazima nitainunua kwa sababu ina kuna raha yake kusikiliza, kwa sababu mziki mzuri, maneno mazuri and kuna humor ndani yake.
Amina, amina. Yes.
Amazing, amazing talent wazee, big up sana.
Amina.
Naamini mtakipata kile ambacho mnastahili kupata, au sio?
Yeah.
Amina, amina.
Naamini siku moja mtakuwa mna platform yenu wenyewe, yani kwamba nakuja kumwangalia Mr. Romantic na Kapandila mwanzo hadi mwisho, labda saa 1:30 set yenu.
Oh, naomba niseme jambo moja.
Inawezekana, naamini.
Hamna kitu ambacho natamani mimi siku moja kama watu huo wasanii wa muziki wanakwambia tunafanya lisali moja, comedy wanakwambia tunafanya lisali moja na nusu special.
Yeah. Yeah.
Au watu wa muziki wanakwambia nafanya masaa mawili hizo show ambazo zinafanyika. But trust me, channel yoyote, na pengine niseme hapa, channel yoyote au mtu yoyote ambaye ana event ambaye anahisi anaweza akaandaa tukapiga lisali moja na nusu, tuna hiyo package, yani tuna hiyo package.
Yeah. Mko ready? Okay.
Kapandila ana band.
Okay.
Nikisema band namaanisha ana band.
Yeah.
Umeelewa? Then mimi ukizungumzia piece, yani mashairi kama mashairi. Nina mashairi mimi Cheka Tu nimefanya miaka 3.
Oh yeah.
Assume sawa, tuassume labda show 7 au 8 sijafanya. Kwa hiyo automatically labda nina mashairi 24 yani hapo nimefanya, au nina mashairi labda at least 12 ambayo yanajulikana. Labda ndo nimefanya Cheka Tu.
Yaani kwa maana hiyo huwa hurudii kwenye Cheka Tu.
Cheka Tu urudii content at all.
Oh yeah.
Yani sio wale wanafanya comedy, sio mimi.
Yeah. Mm-hmm.
Sijawahi. Na sio hicho tu, yani ni kwamba content ya poetry mimi kwanza at least kwa mwezi naweza nikaandika piece 3. Kwa hiyo mimi ndo na choose ipi niifanye kwenye Cheka Tu.
Yeah.
Na huwa sifanyi, wale wanafanya rehearsal, Cheka Tu lazima wafanye rehearsal wakutane comedians. Mimi nina package ya washairi wangu kwamba nikifanya piece, nikaandika piece leo, nina watu ambao nawasikilizisha na waperformia, they say okay, hii good, hii mbaya, hii hapana, hii sio quality yako kabisa. Alafu pia licha hivyo, watu ambao mimi nawasiliana nao kama marafiki wameshajua ushairi kiasi kwamba wakiona kitu kibaya wanajua baya. Ni sawa sawa mtu akija Cheka Tu, kama amekuja kwenye Cheka Tu akaenda kwenye comedy show zingine atasema sawa huyu anachekesha, lakini kama hapo yani nao comedy, yani nao mashabiki wanajikuta wanajua comedy.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo that's how we work. Kazi yako ikiwa nzuri itafika tu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba tuna package ya kutosha.
Okay.
Yani tuna package ya kutosha. Kila mtu ambaye ana plani za kuja kuwa na platform yetu zipo, kwa sababu mimi nawafahamu washairi wengi.
Mm.
Yani mimi nawafahamu washairi ambao wakali sana sana pia. Kwa hiyo naamini siku moja tutafanya hiyo ya kufungua platform, na Mungu kama atabariki. Yani naomba dua.
Yeah.
Huu mwaka mimi sitaki tumalize hivi hivi, nataka tutaandaa event kubwa for poets na itakuwa ni kali kali kuliko unazozijua wewe za comedy unazozijua wewe au za muziki unazojua.
Yeah.
I want that.
Yeah.
Hiyo ndio kitu ambacho nataka mtu aje kwenye show Kama ndo mara ya kwanza kusema ushairi, atauliza mnafanya lini tena, au hiki kitu tunakitaka.
Yes.
Au leo mtu akija mwekezaji atasema kile kitu kilichofanyika pale mimi nimekipenda, nataka hebu tu tunafanya mara nyingi. Lakini kila kitu ni culture, tunatakiwa kuanza taratibu. Leo mtu ameona interview yangu mimi, kesho ataamini kwamba kuna watu wengine na wapo washairi wengi sana. Kwa labda niseme kwamba huu mwaka utaisha hivi hivi, na tunaamini siku moja tutafanya kitu chetu.
Okay. So mtu anawapataje kuwafuatilia kuanzia hapa Instagram? Tukianza na Mr. Romantic, unatumia jina gani?
Okay, Instagram mimi natumia Mr Romantic 77, Mr Romantic 77, na mtu akiingia pale pia namba ya simu anaweza akaipata. By the way, kama hivi mtu akitaka kupata kazi zangu ambazo kama kipindi hicho kuona hiyo growth ya nilikotoka mpaka saizi, nina album ya ushairi.
Yeah.
Ile ilikuwa kabla sijakutana na Kapandila. Kwa hiyo ni zile kazi ambazo nimerekodi binafsi, unasikia kuna kinanda ama kuna gitaa na nini na nini.
Okay.
Kwa hiyo mtu akitaka kupata mashairi anayapata, na inapatikana kwa shilingi 10,000. Anasikia hizo piece hapo, na pia kuna kazi za washairi wengine naweza nikamrekomendia, kasikilize mtu fulani, kasikilize mtu fulani hivyo. Kwa hiyo hilo la kwanza. Kwa Instagram Mr Romantic 77, akienda pale anakutana na namba yangu ya simu. Lakini kwa wale ambao ni wavivu kusema bando litakuishia saa hizi wakati naangalia, namba yangu ni 0784 0784 895 101, 0784 895 101. Mtu anicheki, na huwa anaandika mashairi binafsi, tunatungia watu nyimbo.
Oh yeah.
Ehe, kama mtu anataka kuandikiwa nyimbo, it's good thing.
Okay. Kapandila tunakupataje?
Kwa mimi Instagram ni MC_Kapandila.
Okay.
Yeah, pale pia hivyo hivyo unaweza ukiingia pale MC_Kapandila, utakuta namba pia.
Okay.
Ya namba yangu. Lakini YouTube ukitafuta Kapandila's Family Band, yeah, utaona.
Oh yeah. Mtakutana na kuna vitu pia vimetupiwa mle. Okay.
Yeah, na
Hataki kusema, ni mwalimu wa muziki, hataki kusema.
pia ni nani ni Upanga Don Bosco.
Ah, unafundisha wapi? Ah, oh, okay.
Ila pia kwa nyumbani kama mtu unahitaji ni kufuate nyumbani.
Yeah. Oh.
Yeah, especially nafundisha sana watoto hawa Wakihindi wenzetu hawa, hawa wengi wao sana sana wanapenda kufuatwa majumbani kwao.
Oh, okay. Oh yeah.
Kwa hiyo kama unahitaji, kama una mtoto wako au wewe mwenyewe una nani, na uwezo wa kuja kwako, ya kufuata, ya kukufundisha.
Okay.
Yeah.
Amazing, amazing. Sasa wakati naaga nataka nipige background moja, lile background lile lako lile la hip hop lile, niage na mizuka kidogo, eh? Background. Ladies and gentlemen, bila shaka umeenjoy mahojiano haya ambayo nilikuwa nazungumza na washairi Mr. Romantic pamoja na Mr. Kapandila ambaye ndo huyu ana charaza gitaa lake hapa huku akipiga saxophone mdomoni.
Yep.
Mimi naitwa SK Terwa Wizi Skywalker. Kuna wakati nilikuwa mwana hip hop pia, kwa hiyo ndio maana unaona ananata vizuri sana na gitaa la Kapandila.
Yeah.
Nikikuandikia mashairi unaweza ukawachukia baadhi ya wana hip hop unaowakubali, lakini nimeamua kuchagua kazi hii, naamini una enjoy zaidi.
Yeah.
Ipo siku nitachomoa makucha yangu alafu nikuoneshe ubaya nilionao. Lakini kwa sasa niishie hapo, niseme asante sana kwa kuenjoy mahojiano haya.
Yeah.
Hadi siku nyingine tutakapokutana, nasema asante na kwaheri. Take it back, man.
Goodbye.
Let's go, let's go.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.